Kuambia uningoje kwa nyumba, nitakuja nikupate huko.
Mambo na kuniambia that's none of my fucking business.
No.
Who are you? Who are you? You are keeping no, I was the housemaid, oya.
Unakuja kuniharibia.
Mimi ndo nilikuwa kibeba mimba, si ndio? No, your marriage for 2 years, si ndio? Your marriage for 2 years with a woman older than my mother.
Yes, I was married.
Of all the things, usijaribu kukanyanga maua yangu, hakuna pesa ulitoa hapa.
Nani kwanza unaniuliza maswali? Wewe ni nani? Wewe ni nani unaniuliza maswali?
You stopped paying rent a year 2 months.
Ah.
Umesikia?
Kwani
Linda. Linda. Linda.
So unamuona?
Yuko hivyo kama mtaona vile atajitokeza tu kwa sababu yeye hajui vile atafika hapa.
Atatokea wapi?
Atatokea tu, mtamuona tu akifika tu hapa kutoka nyuma yetu kwa sababu Linda.
Nyuma yetu. Hebu director kuja, kuja director. Hebu mulika huko. Kai.
Wacha daktari akusaidie. Wacha daktari akusaidie. Wacha piga tu magoti chini alafu utoe kama uko na kitu mtole.
Mbona usimsaidie kupiga hiyo magoti? Labda ukipiga atakufuata.
Wacha. Wacha, najua nakupenda.
Si upige labda atakufuata.
Si unajua nakupenda.
Dadangu, weka magoti chini. Ni mimi ndio nimesema. Sitaki nirudie mambo mengi sana. Weka magoti chini na uinue mikono juu. Dada yangu, nataka utoe hiyo kitu ambayo umeweka hapo chini ya ndani ya nguo. Nataka utoe hiyo kitu ambayo umeweka ndani ya nguo. Nakwambia yale mambo ya watu ambao wanapitia kwa hii dunia ni mambo mengi sana. Sio kitu rahisi.
Daktari, so umetuambia tukuje hapa. Benson kuja. Wendy? Haya, hebu kuja kidogo daktari. So guys, daktari ndo ametuleta mpaka hapa, ametuambia Linda tunaweza mpata hapa sababu unajua Benson alituambia aliacha Linda kwa nyumba, tumefuatilia na daktari ametusaidia, tukajua kwamba Linda hakubaki kwa nyumba. So kwa hii miti miti hapa ndo anakuja anachukua madawa zake anaenda anafanya nini nini. So bro, ile kitu unakuwa unasema hauamini daktari nini nini, sasa utajionea mwenyewe. So guys, daktari ametuambia tukuje hapa. So daktari ulisema Linda kwa hapa, kwa around hapa.
Najua kwa sababu najua matayarisho yangu vile yalikuwa. Nilikuwa nimeona kwa sababu ndugu yangu vile anasema ati alikuwa amemwacha kwa nyumba. Ni vizuri yeye hawezi jua kwa sababu hawezi jua kile ambacho kinaendelea kwa maisha yake. Huyu ni mtu mchawi. Na nilikuwa najua hapa ndio atakuja kufanyia mambo yake. Ndio maana nikamwambia tutamtegea hapa. Hata yuko karibu, ni vile hajui mahali ambapo sisi tuko. But tutaweza kumleta hapa. Na yeye hajui vile atafika hapa. Hajui kama sisi tuko hapa.
Okay. So ni vizuri sana umetusaidia. Unajua sisi tulikuwa tumeenda kumtafuta Benson. So sababu tumpigia simu hakuwa amechukua. So kama si wewe hatungejua kama ako msituni sasa amekuja kuchukua ni zake. So ako hapa around, si ndio?
Vile mimi nilipanga kazi, vile niliweza kuangalia kazi yenu, kazi yetu ambayo ninashughulikia. Mimi nimepanga kazi yangu yenu vizuri na ni lazima mimi ni wa direct. Sasa mimi ndio nawapanga katika hii kazi. Yuko hapa karibu. Vile mtamuhitaji atakuja tu hapa, yeye anaendelea kufanya vitu zake, lakini hizo vitu zote nimeshika. Kuna mambo alikuwa anataka kupanga kufanyia ndugu yangu hapa. Kwa sababu kuna pesa ambayo anahitaji kutoka kwa ndugu yangu. Anataka kumtoa pesa, lakini mimi niliambia ndugu, hata kama uliniongelea vibaya, mimi nitakusaidia tu.
Sawa, so tunamhitaji saa hii saa hii. Unaweza maybe mleta?
Sasa mahali ambapo hako nitaweza kumuita hapa aweze kukuja hapa. Linda. Linda. Linda.
So unamuona?
Yuko hivyo, mtaona vile atajitokeza tu kwa sababu yeye hajui vile atafika hapa.
Atatokea wapi?
Atatokea tu, mtamuona tu akifika tu hapa kutoka nyuma yetu kwa sababu Linda.
Nyuma yetu. Hebu director kuja, kuja director. Hebu mulika huko. Kai. Hapa ndani unaona kaa? Hebu muangalie vile anakuja. Kumbe inakuwa hivi vibaya namna hii. Sasa Benson, jionee, ulikuwa unasema mtu wako mnapendana na yeye sana. Jionee.
Linda. Unafanya nini hapa Linda? Hey, makubwa haya. Linda, si nimekuacha kwa nyumba. Kwani what's not happening? Ni nini kwani hapa ni wapi unatoka?
Ni nini? Ni nini unaangalia angalia hivyo?
Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Linda, hebu tueleze hapa ni wapi?
Unatafuta nini?
Mmefikaje fikaje hapa kwangu? Mmefikaje fikaje hapa kwangu?
So hapa ndo kwako, hapa ndo mnaishingi?
Sisi hatuishi hapa. Sisi hatuishi hapa.
Mbona nasema kwako?
Sisi hatuishi hapa.
Kwani
Fikaje hapa?
Mimi hata sijui anatokea wapi. Si nilikuacha kwa nyumba. Nilimwacha kwa nyumba kwa kitanda akiwa amelala tu vizuri tu.
Unatafuta nini hapa Linda?
Unafanya nini Linda?
Hamfai kupita hapa.
Unatafuta nini Linda?
Mmekujaje kujaje hapa?
Ati tumekuja aje hapa? Unijui hivyo sasa leo unijui unaniuliza tumekujaje hapa. Unijui hivyo unijui? Unijui? Hey, makubwa haya.
Umekuja kufanya nini hapa Linda? Unafanya nini hapa?
Hapa ni maskani kwangu. Hata hakuwa anafaa kujua hapa.
Ati masika.
Mmekujaje kujaje, mmepitia wapi?
Okay, nini huo unafanyanga hapa nini?
Hapa ni hii ni siri yangu.
Eh?
Hapa ni kwa siri yangu. Hapa ni maskani kwangu.
So hapa ndo unafanya nini? Unakanga hapa ndani kufanya nini?
Hapa ni kwangu. Na hakufai kukuja mtu.
Hapa ni kwako? Si mtu wako amesema muishingi hapa, hapa ni kwako aje?
Jesus.
Unatafuta nini?
Linda. Linda.
Kai, huyu msichana ni mchawi kweli?
Linda, ni vitu gani unafanya hizo?
Eh?
Linda, unajua nakupenda. Wacha kufanya hivyo.
Hamfai kukuja hapa.
Hizo ni vitu gani unafanya Linda? Unajua nakupenda sana. Ona vitu zenye unafanya vitu gani? Unajua unaniumiza. Unajua tunaendanga na wewe kanisa kila Sunday tunaendanga na wewe kanisa. Na kuona huko mbele unakuwaga mwanakwaya mzuri sana.
Mbona unasongesha songesha nguo namna hiyo?
Leo hadi kuna siku yenye ulituhubiria. Eh? Hizi ni vitu gani unafanya?
Hapa ni kwangu. Hata hakufai kukuja mtu.
Unafanya nini ndani ya miti peke yako?
Hamjui hapa ni kwangu.
Hivyo nilioa mchawi.
Hapa ndiko kwangu.
Eh? So bro, unajua kuna mambo ingine tulikuwa tunakuambia uamini. Jione unafanya nini kwa miti sahi?
Hivyo nilioa mchawi. Na sikuwa najua.
Hamuoni hapa ni kwangu. Hata hamfai kukuja. Mtu anapiganga ripoti.
So daktari tafadhali naomba ukuje hivi kidogo.
Mambo gani hii?
Wah, hii ni makuu. Sasa hizi ni gani hizi? Wewe unafanya kwanza, daktari ndo anaweza tuambia vizuri nini inaendelea. Daktari kuja tafadhali hapa karibu tuweze kufafanua maneno vizuri. So Linda ndio amefika hapa.
Ya
Tafadhali tunaweza jua uongee na yeye kidogo. Nini?
Niliweza kueleza kila kitu ambacho imetuleta hapa. Na niliweza kuambia mahali ambapo tumempata. Nyinyi mnaweza shtuka kwa sababu mmempata, kwa sababu mimi kwangu hiyo ni mambo ambayo nilikuwa nimeona kutoka kitambo. Na nilikuwa najua kile kitu ambayo amekuja kufanya hapa, kama ndugu yangu alivyosema alikuwa amemwacha kwa nyumba. Sasa dada yangu vile amefika hapa, kuna mambo ambayo anafanya hapa ndani. Hapa
Wendy kuja ujione. Wacha kukaa mbali.
Sasa vile mmeona hivi, mimi kazi yangu ndio hiyo sasa. Lazima niwaelekeze. Mimi ukishanipanga kazi lazima nimalize. Nyinyi mwenyewe mmeweza kujionea yale ambayo yanaendelea kwa hii dunia.
Unaweza mleta hapa karibu hapa tumuulize maswali mbili tatu tujue ukweli.
Wacha Linda wacha songe hapa karibu kwa sababu sasa saa hii mambo yake imeisha.
Benson kuja usimame hapa kando na daktari. Wendy kuja pia usimame hapa. Simama hapo tu kando hapo. Daktari?
Mambo yake imeweza kuisha kwa sababu sasa saa hii hatuna kitu ambayo tunazungumza. Nataka tumlete hapa karibu aweze kutuelezea yale ambayo alikuwa anafanya na yale ambayo amekuwa amefanyia ndugu yangu hapa. Kwa sababu sasa hivi tunataka kujua ukweli. Vile amefika hapa, kuna mambo ambayo alikuwa ameendelea kufanya hapa. Sasa dada yangu, nataka utoe hiyo kitu ambayo umeweka hapo chini ya ndani ya nguo. Nataka utoe hiyo kitu ambayo umeweka ndani ya nguo. Hebu kuna kitu ambayo ameweka ndio nataka aweke hapo.
Huyu ako na kitu amebeba? Uko na nini?
Mimi sina. Sina kitu.
Uko nayo. Sasa mbona unakana na unaambiwa uko nayo?
Daktari anasema ana kitu. Na ndisi daktari amesema uko umebeba kitu.
Hapana. Hapana, sina.
Daktari anakataa ana kitu.
Unisaidie.
Nataka ukae chini. Nataka uweke magoti chini, uinue mikono juu.
Siwezi.
Ati huwezi?
Siwezi.
Unajua hawa ni wale watu hawasikiangi. Daktari, finya hawa watu. Mbona mtu atusumbue na tuko hapa? Hebu kuja usimame hapa nyuma Wendy. Simama tu hapo, tutamalizana hiyo story tu kabisa. Wacha tung'ang'ane na huyu mchawi kwanza. Daktari?
Dadangu, weka magoti chini. Mimi ndio nimesema. Sitaki nirudie mambo mengi sana. Weka magoti chini na uinue mikono juu.
Siwezi inua. Siwezi.
Huwezi? Unajua ile kitu hujui kwamba huyu ni daktari yako hapa. Sawa? So ukitaka kuleta ujeuri wako, mambo yako yenye umekuwa kufanya hapa ndani, huyu ni daktari. So ile kitu anakuambia usitake ikuwe wa sana. Na hiyo mambo
Wendy, fanya tu hivyo. Wendy, saidiwa, nataka usaidiwa, nataka usaidiwe.
si umuonye. Muonye ile kitu imekukuta isimpate.
Saidiwa Wendy.
Bwana wewe unaniona kila mahali.
Saidiwa, saidiwa.
Huu ni Linda, si mimi. Unaniona kila mahali. Saizi ndo umeanza kuniona, hizo masiku zote umekuwa ukiona Linda. Huu ni Linda, si mimi.
Si nataka asaidiwe, nataka asaidiwe.
Wewe, so asaidiwe na jinangu.
Sawa, uende tu.
Wewe.
Wacha tupee daktari nafasi. Daktari
Sasa mimi naomba mutulie kidogo kwa sababu hiyo kazi ambayo nafanya ndio nataka nifanye sasa nimalizane na kila mtu atakuwa na amani. Msikuanze mkopeshana kwa sababu mimi nimekuja kuwasaidia. Sasa sitaki kujua mambo ambayo yanaendelea hapa, nataka niwaambie dada yangu. Mimi nataka sasa kushughulikia huyu kwanza kwa sababu ndiye amenileta hapa. Weka magoti chini dada yangu. Kwa sababu ile kitu ambayo nakufanyia saa hii kila mtu atashangaa. Nataka aweke magoti chini na ainue mikono juu. Nataka atoe hiyo kitu ambayo ameweka ndani ya nguo. Kuna kitu ambayo ameweka ndani ya nguo ndio nataka atoe.
Linda, fanya tu fanya. Wacha daktari akusaidie. Wacha daktari akusaidie. Wacha piga tu magoti chini alafu utoe kama uko na kitu mtole.
Mbona usimsaidie kupiga hiyo magoti? Labda ukipiga atakufuata.
Wacha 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 wacha, unajua nakupenda.
Si upige labda atakufuata.
Si unajua nakupenda.
Hata yeye anakupenda.
Eh? Unajua nakupenda. Wewe piga tu hata kusaidia alafu tutasolve maneno ingine. Please tu Linda. Sawa?
Nasikia vile vile unaambiwa na mtu wako.
Eh.
Daktari?
Nataka aweke magoti chini vile nimesema. Na ainue mikono juu. Na atoe hiyo kitu ambayo ameweka ndani ya nguo, atupe hapa chini.
Umesema apige magoti chini.
Aweke magoti chini na atoe hiyo kitu ambayo ameweka kwa nguo, ainue mikono juu, atoe na mkono moja mahali ambapo ameiweka na aweke hapa chini.
Oh, vile ameinua mikono juu achukue mkono mmoja atoe hiyo kitu.
Ainue mkono moja atoe hiyo kitu ambayo ameweka kwa nguo. Na aweke hapa chini. Mtaweza kuangalia mniambie hiyo ni mambo gani. Toa uweke hapa chini.
Anatetemeka kutoa, kwani amebeba nini daktari?
Ni mambo ambayo amepanga. Anajua yeye mwenyewe kitu ambayo amepanga. Nataka atoe aweke hapa chini. Muweze kuona mniambie hiyo ni nini.
Kwani alikuwa amejifungia na kamba, ni nini hiyo atakuwa amebeba?
Ataifungua. Nataka ufungue dada yangu hiyo kitu ambayo umeweka hapo ndani kwa karatasi. Tuweze kuona ni nini. Ni nini ulikuwa ni njama gani ulikuwa umepanga.
Hii ni nini?
Nakwambia yale mambo ya watu ambao wanapitia kwa hii dunia ni mambo mingi sana. Sio kitu rahisi.
Hii ni nini? We, hii ni nini umebeba hii?
Hizo ni vitu gani?
Hizi tu ni dawa yangu.
Nataka umwage hapo chini. Hiyo nimeikinga, hakuna kazi ambayo itafanya. Haya, nafikiria kuna kitu ambayo itafanya lakini saa hii hakuna kitu, hiyo imeisha nguvu.
Hawezi turushia daktari.
Nataka uimwage hapo dada yangu.
Linda, yani he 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 he.
Bibi, bibi, mwite wife, babe.
Hebu mwaga hiyo kitu hapo chini. Hiyo ni nini umebeba? Hebu mwaga hapo chini.
Mungu haya. Siamini.
Hiyo saa hii hana nguvu.
Siamini huyu ni wewe Linda.
Yeah?
Sikuamini kama huyu ni wewe. Yaani after everything venye tumekuanga na wewe hizo vitu zote yani he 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 he.
Mwaga.
Wacha mwage.
Tumeishi na wewe hiyo miaka yote. Ona sasa vitu zenye he. Wa Linda. Linda, siamini kama huyu ni wewe. Ai.
Hii ni nini daktari? Ay ay ay. Hawezi turushia. Kai, udongo.
Mwaga yote.
Director? Director nimulikie. Sasa kuja mjionee. Wewe ulikuwa unasema nini nini?
Linda, siamini kama huyu ni wewe.
Chukua hii ambayo umeifunga hapa. Hiyo karatasi ambayo umefunga.
Hebu atoe kila kitu kwa hiyo nini?
Fungua hiyo karatasi. Kuna hiyo kitu ambayo umefunga hapa.
Daktari, sasa hizi ni nini hizi?
Ni mambo ambayo alikuwa amepanga kufanya ndugu yangu, ni vile hawezi jua.
Hebu fungua hiyo karatasi. Kai. Wa, hii amefunga nini daktari?
Hiyo ni mambo, hiyo ni madawa ambayo alikuwa amepanga kuharibu kijana yetu hapa aweze kupata ile pesa ambayo alikuwa ameleta, aweze kumpea. Hiyo ni nywele ya kijana.
Benson, angalia mke wako vitu mnaishi na yeye. Wewe ndio mnaishi na yeye kwa nyumba.
Siamini, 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 siamini. Na vile tumeishi na yeye hivyo hiyo miaka yote. Hizo miaka zote mbili venye tumekuanga na yeye Canada. Hey, tumekuanga tu vizuri tu mimi na
Hebu director kuja unimulikie hizi vitu. Hizi ni gani hizi? Hizi ni gani hizi?
Usiguse na mkono.
Naguza tu na kijiti.
Lakini baadhi ambayo mambo nilikuwa nimefanya hiyo haina nguvu. Ni kwa sababu nilikuwa nimemkinga. Hata kama alikuwa pale ndani hakuna kitu ambayo ilikuwa imemfanyikia kijana yetu hapa. Nilikuwa nimemalizana kwa sababu mimi ukinipanga kazi mambo ambayo naona kwenda mbele naisimamisha. Kitu mbaya naisimamisha. Naomba usimame juu dada yangu. Mnajua nyinyi tunawajua.
Unaona wewe ndio uchawi ulikuwa umefanyiwa?
Iya, ana sahi ana kitu, usiogope hata.
Sahi ana kazi, hakuna kitu ambaye anaweza fanya.
Daktari amekata hiyo mambo, usiogope ati unatoroka.
Sahi hakuna kitu atafanya. Naomba sasa tumkuje hapa tuanze kurekebisha hii maneno kwa sababu tunataka tumalize.
Sasa Benson, unaona kweli? Unajua unaambiwa na daktari vile unaambiwa usiguze na mkono. Unaambiwa na daktari kitu unaambiwa, unaona ni kama ni jokes. Sasa umejionea mwenyewe. Wow.
Linda. Na vile nakupenda hivi, hizi ndio vitu zenye unafanyanga. Nilikupenda nikakupea moyo wangu wote. Ni wewe tu ndio nilikuwa napenda. Nilikasahau, nikaachana mpaka na Wendy. Nikasema sitaifuatana tena na Wendy. Nikasema ni wewe tu peke yake. Unaona sasa vitu zenye unafanya?
Hii ni mambo yangu personally. Hiyo huko unafaa kujua, hata nashangaa umejua aje.
Sasa nataka dada yangu aweze kutuelezea kile kitu ambaye alikuwa amepanga kufanya kwa huyo ndugu. Kwa sababu hii ni mambo mbaya sana na nimeweza kuiona. Nataka tuambie hapa nini ambaye alikuwa amepanga yeye peke yake aweze kuweka kwa mdomo yake.
Hebu tueleze hii ni nini?
Hii ni mambo yangu tu ilikuwa ya siri.
Songa hapa karibu na daktari utuambie ni nini. Mambo yako ilikuwa ya siri.
Songea, songea.
Si useme ni nini, unaulizwa si mambo ya siri.
Songea karibu hapo.
Hebu fungua sasa useme ukweli.
Hiyo siwezi sema. Siwezi sema Ah.
Hawezi sema. Daktari?
Kwa sababu mimi nimekaa hapa sana na sitaki kupoteza muda kwa sababu mambo yake ambayo alikuwa amefanya nimekuwa nimeyaona na hakuna kitu ambaye anaweza fanya. Dada yangu nataka wewe sasa saa hii wacha achukune kidogo ndio atupe ukweli, si ndio ndugu yangu? Yes, unajua vile tunafanya kazi.
Sababu unajua mtu akikuwa na kichwa adabu iko.
Kichwa na kuna kichwa ngumu kwa sababu watu tunaweza kaa hapa mpaka kesho. Sitaki tukae kesho.
Daktari, kazi kwako.
Nataka achukune kidogo ndio tujue vile atuambie ukweli. Nataka uchukune dada yangu, nataka uchukune kidogo. Huyu nataka achukune kidogo. Wacha achukune kidogo.
Jikune kabisa, wacha unatuona hapa hatuwezi sema ukweli.
Huyu
Jikune tumbo.
wacha achukune kidogo. Akimaliza ndio atuelezee ukweli.
Msichana jikune. Hiyo nywele yako ya uchawi jikune kabisa.
Jikune mpaka kwa tumbo.
Yeah, aseme ukweli, aseme ukweli. Acha aseme ukweli.
Jikune, jikune kabisa, jikune, toa viatu hiyo yote hiyo. Toa.
Wacha achukune kidogo ndio atuelezee ni nini ambayo alikuwa amefanya. Kwa sababu hakuna vile unaweza fanyia mwenzako vibaya. Na yeye ndiye amekusaidia.
Jikune tumbo.
Wacha achukune mpaka kwa kichwa.
Ndo utuambie ukweli, ndo ujue kwamba sisi hatufanyi mchezo. Jikune. Jikune kabisa, jikune, ongeza speed.
Jikune mpaka kwa tumbo.
Hawezi kufanyia kitu Wendy, usiogope.
Usiogope.
Sasa ni adabu ya kujikuna tu.
Pata adabu kidogo.
Aseme ukweli ile kutunataka ile.
Pia tuambie. Jikune. Wacha jikune kidogo huyu. Ako na kichwa ngumu sana.
Kulingana vile unaona wewe ndo unajua punishment inaenda kiasi gani, so wewe ndo unamuinstruct vile anafanya.
Ni kiasi gani? Kwa sababu ingine nikiweza mpea hapa ataripuka. Huyo acha jikune kidogo. Wewe jikune bana.
Unasikia aje?
Hata ombi msamaha.
Hii ni chungu sana.
Ni uchungu?
Ni joto.
Jikune sasa ukituambia ukweli sasa.
Ulikuwa umepanga mambo gani?
Nilikuwa
Sema.
nataka ni
Sema ukweli na unajua mimi sitaki mambo ya kunidanganya. Owe.
nitasema ukweli.
Sema basi.
Nilikuwa nataka nimwekee hiyo dawa ndio asimpende huyo Wendy.
Hiyo ndio mambo ambayo ulikuwa umepanga.
Ndio abaki na mimi.
Na vile alitoka kwa nyumba alikuwacha huko?
Linda. Hey. Yaani ulikuwa umeniwekea dawa.
Ulifika aje hapa?
Aliniacha kwa nyumba, so yeye hakuwa anajua tu niko kwa nyumba.
Wewe ulikuwa unajua unafikiria utatupata hapa? Ulikuwa unajua hivyo?
Sikuwa anajua mnakuja hapa kwangu.
Tulikuwa tumejua mambo yako.
So hapa ndani unafanya nini? Jikune ukituambia ukweli wewe. Okay.
Hapa kwangu nikuja kufanya mambo yangu ya siri ili asikuje kufunguka, ndio asifikirie huyo mwanamke huyo mwingine.
So ulikuwa umemroga asifikirie Wendy?
Nilikuwa nataka yule wachane kabisa.
Huyo ni mimi, huyo ni mimi, huyo yaani ulikuwa mimi wacha nitafute kiboko.
Ndugu yangu usimguse, usimguse kwa sababu inaweza kuambukia.
Inaweza kuambukizia.
Na wewe ndugu yangu usiweze kumgusa. Wewe tulia, mimi ndio nitakufanya kazi.
Wewe, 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 Linda.
Wacha tuelezee dada yangu.
Wacha tuambie ukweli wote. Jikune ukituambia ukweli wewe.
Wacha tuambie.
Hii lazima
Usimguze, usimkaribishe. Songa nyuma kidogo.
Oh. We jikune, jikune kabisa. Jikune kwa tumbo. Huyu ndo amesumbua sana. Kwani lakini nini ni huwa inawasumbua lakini? Guys, nini huwa inawasumbua? Unaona vitu kama hizi, unaona tosheka na ile kidogo uko nayo. So unaona Benson mambo kama haya shwari.
Aweza kuamuka. Ataweza kuamuka kwa sababu hiyo iko sawa.
Asimame juu.
Weza kuamuka sasa.
Hebu simama juu.
Songea hapa karibu.
Siamini. Siamini.
Inakuanga hivyo, mtu ajuangi mpaka uambiwe.
Siamini kabisa. Yaani siamini kabisa. Yaani Linda, na vile tumekaa na yeye for 2 good years. Nikakubali mimi mwenyewe, nikatoa roho yangu nikakupatia. Nikasema nitakupenda mimi mwenyewe. Yaani hii ndio maneno ulikuwa umenifanyia. Hey.
Sawa daktari.
Sasa nataka tumalize hii mambo kwa sababu huyu ameweza kutuelezea ukweli. Kitu ambayo mimi nilikuwa nataka nijue, ndugu yangu aweze kujua kazi yangu ambayo anafanya. Alikuwa anabishana na mimi kwa kazi ambayo anafanya. Ameweza kuona kazi ambayo anafanya, ameweza kuona mtu ambaye wanaishi na yeye. Ni vizuri uishi ujue na mtu, usiamini mtu sana na usipende mtu sana. Ni vizuri ujue mtu ambaye mnaishi na yeye. Sasa mambo yangu ndugu yangu ni kidogo ambayo yamenileta hapa. Naomba yule dada yangu akuje akae hapa karibu kwa sababu kuna mambo ambayo nataka kurekebisha.
Wendy.
Akuja akae hapa na mimi.
Wendy, kuja ukae hapa karibu. Kuja ukaa hapa. Simama hapa. Unaweza kuwa unaogopa huyu. Hata watu usimuogope, daktari ako hapo, usiogope. Basi simama tu hapo.
Kuja ukae hapa. Ndugu yangu songea karibu. Nataka nimalize hii maneno kwa sababu kuna kazi nyingi ambazo zinatungoja huko nje. Nimepokea masimu mingi sana ambayo nataka watu wanahitaji usaidizi. Na sitaki nipoteze muda hapa. Sasa ndugu yangu vile tuliongea, naomba urejeshe dada yangu pesa. Naomba urejeshe pesa ya huyu dada ambaye alikusaidia. Na si tu kwamba hauna pesa, uko na hela.
Alafu
Nimekusaidia ndugu yangu. Wewe utaona kile ambacho utatoa kwa sababu mimi sitaki niseme mambo mingi aseme mimi nataka pesa. Mimi naomba kile kitu ambacho utaona kwa sababu nimekusaidia, umejua mtu ambaye mnaishi na yeye na wewe umetengeneza pesa yako mahali ambapo ulikuwa umeenda bidii na huyu dada ndiye alifanya mpaka wewe mwenyewe ukaenda. Kitu mimi naweza hitaji ni utumie huyu dada pesa ile ambayo alikuwa amekusaidia. Ukihitaji, ukiona kwamba umuongeze kidogo.
Ni sawa daktari, nimekubali. Mimi nimekubali, nitampatia hizo pesa zenye alinipatia. Nimeona nilifanya vibaya. Nitakurudishia pesa zako.
Umefurahia?
Sana. Lakini kaa mbali na mimi sasa.
Okay, ni sawa ndugu yangu, unajua Benson, tulikuwa tumekuambia kuna mambo imeonekana wazi, ukaona ni kama unachezewa. Sasa umejionea mwenyewe. Sasa adabu at least umeona. Hufai kutrust kila mtu sana. Unajua kuna watu pia ukipea roho yako sana inakuumiza. Umejionea, sawa?
Yaani hata sijaamini like Linda nilikuwa nimempenda kwa roho yangu yote. Hata tulifanya vitu mingi tukiwa huko Canada, tulifanya vitu mingi hata haziwezi hesabika, tulifanya vitu mingi. Lakini leo nimejionea. Leo nimejionea.
Can you imagine kama si daktari?
Leo nimejionea kabisa. Lakini daktari, nashukuru sana. Nashukuru kwa kunifungua macho. Nimeona kila kitu. Yeah? Hii mambo na mapenzi ni ngumu. Na venye umesema, hufai kutrust na hufai kuweka akili yako kwa mapenzi sana. Eh? Juu leo nimejionea. So kama alikuwa na aim zake, Linda alikuwa na aim zake kuniachanisha na Wendy. Nimekubali makosa. Makosa naye nilifanya. Na nimefunguka macho. Nashukuru sana. Nashukuru, yani nashukuru kabisa. Nashukuru kabisa. Yani
Okay, sawa. Wendy, pesa yako Benson amekubali atapeana. Daktari unaonaje, amefungua akisema hivyo?
lakini pia nimeona daktari pia, nitaona daktari pia kando. Juu amenifungua macho nikaona mbali sana. Au daktari ni lazima tutaongea naye tu.
Sawa, haina shida kama umefunguka pia ni sawa. Daktari unaonaje?
Ni vizuri, unajua mimi nikiona kazi ambayo anafanya ni vizuri, mimi sitaki aanze kutuma pesa hapa kwa sababu mimi nikiona kama hatatuma hatatumia hapa, lakini kwa sababu nimeona yeye amefungua roho atamtumia dada yangu pesa na kila mtu atasaidika. Na huyu na mimi si ni vile niliwaambia mimi si huyu mtu hata kama akiwa na makosa yeye akitaka usaidizi anakuja kwangu ataniona yeye mwenyewe, mimi nitaweza kumsaidia. Na wewe
Oh, huyu Huyu Linda ndo unasema kutafute baadaye kama anataka usaidizi.
Akihitaji usaidizi. Mimi simwambie akuje, lakini yeye mwenyewe akiona kwamba kazi ambayo nafanya, akihitaji usaidizi atakuja. Na we ndugu yangu ukiona kama utanunulia huyu ndugu kwa sababu ndiye amefanya mambo ingine ikafanyika, umnunulie chai. Na dada yangu pale ukiona kazi imefanyika vizuri, wewe unaweza, hiyo sio mambo ambayo.
Sawa, sitaki chai yako. Nimejisaidia, mimi sikuwa nakusaidia.
Haya.
Ni vizuri sababu unajua sisi kitu tunataka kuona ikifanyika vizuri sana ni kazi ya muhimu sana, ni kila kitu uende sawa. Hata ya muhimu sana si chai, si ya muhimu. Ile kitu tunataka tu kwanza tuone kama imefanyika ni kazi. Lakini ukisikia kwamba hii kazi imefanywa vizuri, ufungue roho useme kwamba wacha ununue chai, hiyo itakuwa kwa hiari yako. Na pia ni ile roho ya kukubali kwamba umefanyiwa kazi safi, si ndio? Sasa pia Wendy hapa, so umesikia daktari amesema na Benson amekubali pesa yake atakutumia. So tukimaliza, tukitoka hapa atakutumia hiyo pesa sababu amekubali tu peke yake.
Nitumie si kwa ile account yako.
359K.
Ah, nitakupatia tu mpaka ile yote. Sitaki hata kuhesabu mpaka ile ati Nguo, sijui nilikuwa nimekufanyia nini.
Sababu ameitika.
Nitakurudishia tu pesa yako yote. Leo nimejionea vitu zenye sijaiona. Ai, hapana.
Okay, ni sawa. Sasa huyu Linda huyu ni utaona tu vile kama utataka usaidike utafute daktari. So ukubali tu, maybe ile kitu unataka kufanya utafanya. So guys, in the meantime manze, umeona wenye tulianza na nyinyi kutoka airport ni nini, kama hujaangalia video ya airport, so drama ilikuwa huko, tumefuatilia mpaka tumefika hapa. Yule mwenye alikuwa na kichwa ngumu, daktari alifanya mambo yake mawili matatu, unaona venye imefikia list, mwenye alikuwa anataka kusaidika amesaidika. So msichana wetu hapa Wendy amesaidika, unaambia daktari aje?
Mi namshukuru sana cause hii faa yote hajaniokoa tu mimi, imeokoa mtoto wa wenyewe, of which nashukuru sana. You know, kitu ambayo ingefanyika mi ndo najulikana niko na yeye. But all in all, asante sana daktari, hata mi itabidi na nimekuona. Asante sana cause at least nimeregeshewa pesa yangu na my dignity. Yeah.
Asanteni sana wenye tulianza na nyinyi. So manze, just in case pia unataka kuchukua mtu wako anatoka nje ya Kenya, so manze, kuna namba hapo chini ya screen, unaweza tutafuta utuambie, yo, mi pia mi naona mtu wangu pale ni kama ananicheza ama ananifanyia kitu fulani. Tunaweza kuja tukufanyie loyalty test pale, ujue mambo mingi mawili matatu yenye ni fiche sana. Unajua si kawaida ujue kile mtu amekupangia. So vile mmeona hii kitu imefanyika hapa. So kama wewe pia unataka kuna kitu unataka kuconfirm ni nini, hauko sure, kuna kitu unaona haiendi sawa, kuna namba hapo chini ya screen unaweza tutafuta, utuambie yo, mambo inaenda hivi na hivi na naona mambo haiendi sawa, tunaweza ongea tuone vile tunafanya. So Linda, chukua kiatu yako.
Mimi kitu nimesema, Linda tumeachana.
Umemalizana na yeye, hataki kuona eh?
Sitaki kumwona.
Okay, ni sawa. Asanteni sana. Peace.